Church tutaanza na bahasha na zawadi zetu.
Wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Tutaanza ratiba yetu. Wale ambao walienda kufunga mtoto,
Hawakujua nina Mungu, hawakujua nina Mungu. Walidhani nikiomba samaki nitapewa nyoka, wakadhani nikiomba mkate nitapewa jiwe, lakini Mungu amejibu kinyume na matarajio yao. Mungu amenijibu mimi mwenzenu. Yale madeni yangu Bwana amenifutia, ile aibu yangu Bwana ameiondoa, kulalamika kwangu Bwana amekusikia. Yani Mungu amejibu nilichoomba, sasa imekuwa kwako.
kama uko na bahasha na ukupata bahasha pia uko allowed kutoa in cash.
Wanashangaa.
Karibuni.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Nasema mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu nilichokiomba, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Ile huzuni imebadilishwa, sasa ni kicheko, ninafurahia. Yale machozi Bwana amefuta, silii tena, ninashangilia. Mateso yangu na dhiki yangu, huyu Bwana ameniondolea. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Naomba church harakisheni tafadhali.
Zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Naomba kanisa harakisheni zawadi zenu haraka haraka.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Tafadhali tuharakishe, hata kama napiga kamera, toa zawadi.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Utamu wa hii sherehe ni zawadi.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Mtoto ni msichana,
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
tutoe zawadi haraka haraka, picha ni mingi, zawadi ziwe mingi pia.
Amejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Haya haya, naomba tuendelee kutoa zawadi tafadhali.
Yani Mungu amejibu maombi, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Wale wako na bahasha na pesa in cash waweke tu hapo, watapanga.
Amejibu, amejibu Baba. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Bahasha zimeisha, naomba tutumie tu cash. Watapanga vile kwa tunapanga kama mtu amekosa bahasha. Naomba tuendelee na sherehe. Wapi wa mama vigelegele, vigelegele we. Haya, tuendelee na zawadi tafadhali. Asanteni sana, tuendelee na zawadi. Kama wewe ni mgeni mwalikwa na umefika pia,
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
marafiki zangu pia wale ambao wamewalika,
Sema mbingu zimejibu maombi yangu,
naomba Karibuni hivyo polepole tukisonga.
Mbingu zimejibu maombi yangu,
Hakuna kukula switi kanisani, tabia mbaya.
Mbingu zimejibu nilichokiomba, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Na wale watu wa kanisa ambao hawajaona dada Gladys anaomba ya kwamba anataka kufunga bahasha, watu wamuone. Kama hujapata bahasha zimeisha. Kuna bagi imewekwa mahali na iko na bahasha ya mtu ya zawadi anataka kutoa.
Walidhani nikiomba samaki nitapewa nyoka,
Tafadhali naomba kama umeona bahasha, bagi kama hiyo, peana atoe bahasha yake.
nikiomba mkate nitapewa jiwe, lakini Mungu amejibu kinyume
Hiyo wimbo ni tamu, ungecheza kidogo. Hiyo ndio utamu wa sherehe.
Jibu.
Watu wasimame kwa sababu ni sherehe tunamaliza. Hiyo bagi inasemekana iko hapa ndani.
Yale madeni yangu Bwana amenifutia, ile aibu yangu Bwana ameiondoa.
Huyo dada alikuwa anaomba tu mtoto msichana, Mungu ameondoa hiyo aibu.
Kulalamika kwangu kusikia, yani Mungu amejibu nilichoomba, sasa imekula kwao.
Ni miaka mingi alikuwa anaomba ile ombi, lakini amefika New Life, Mungu akajibu maombi yake. Piga Yesu vigelegele. Ningekuwa wewe ningedansi mpaka watu washangae.
Maombi yangu wanashangaa.
Nakumbuka siku yenye nilikuwa naambiwa sasa zaa mtoto. Ile siku nilichangamuka watu wakashangaa. Maana nilielewa utamu wa sherehe.
Zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Hata uone wa madhabahu vile wanakula ngoma, wewe pia unaweza ongeza kidogo.
Wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu,
Yaani aliomba tu Mungu ambariki na mtoto.
Zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu,
Haya, masaa imefika ya mama Eunice na brother Eunice. Tunaomba leteni zawadi zenu sasa. Wale wageni na maneno wote wanaalikwa wakifuatwa na mkoo.
Imebadilishwa,
Ya mwisho itakuwa ya mama Bishop na mama Bishop wa kutoa zawadi zao.
Yale machozi Bwana amefuta, silii tena, ninashangilia. Mateso yangu na dhiki yangu, huyu Bwana ameniondolea. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu
Haya, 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 haya. Haya, tuendelee. Mbingu imejibu maombi. Naona ndugu Silas anasema kweli hii ni ukweli. Yaani ishara ya mtoto kuwa amekaa chini jamani. Changamuka tu kidogo.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Haya, naomba sasa mama mzazi wa Eunice
Mbingu zimejibu
alete zawadi yake na mama wenzake na ndugu yake Eunice. Cameraman, chukua hiyo maneno.
Zimejibu maombi yangu,
Mbingu zimejibu maombi, wanashangaa. Naomba uchukue hata fuli, usichukue tu vichwa peke yake.
Zimejibu
Itakuwa mbaya ukichukua tu kichwa mtu jamani.
Amejibu, amejibu, amejibu Baba. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Naona kwa mtoto anauliza hii kichwa inakaa ni kama ni yake tu. Asante sana, asante sana. Tunaendelea kupokea bahasha mother in law. Tunaendelea. Ai.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Wewe chukua kamera au kamera bwana.
Yangu wanashangaa. Mbingu zimejibu nilichokiomba, wanashangaa.
Neema, cheza kidogo, mbingu zikijibu maombi watu hufurahia.
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Kama kuna mtu jikoni hajaleta sawadi, tafadhali, utamu wa sherehe ni sawadi.
Hawakujua nina Mungu, hawakujua nina Mungu. Walidhani nikiomba samaki nitapewa nyoka, wakadhani nikiomba mkate nitapewa jiwe, lakini Mungu amejibu kinyume na matarajio yao.
Toa sawadi yako, tunapeleka sawadi zetu.
Mungu amenijibu mimi mwenzenu. Yale madeni yangu Bwana amenifutia, ile aibu yangu Bwana ameiondolea, kulalamika kwangu Bwana amekusikia. Yani Mungu amejibu nilichoomba, sasa imekula kwao. Wanashangaa. Zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Nasema mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu nilichokiomba, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Ile huzuni imebadilishwa, sasa ni kicheko, ninafurahia. Yale machozi Bwana amefuta, silii tena, ninashangilia. Mateso yangu
Piga vigelegele, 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 vigelegele. Ai!
Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa. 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 Mbingu zimejibu maombi yangu, wanashangaa.
Asante sana. Asante, asante.
Zimejibu maombi yangu, wanashangaa. Mbingu zimejibu maombi yangu.
Haya, pigia Yesu vigelegele, vigelegele. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja sasa mwisho wa sherehe yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na bahasha hapa. Licha ya kwamba huwa tunatoa zawadi, hii inakuanga bahasha ya church. Bwana Yesu asifiwe. Hii huwa tunapenda kupea watu kwanza ushauri. Ushauri number 1, hii bahasha ni ya New Life Church. Hata ukiangalia imeandikwa hivyo, New Life Church in Christ International Church. Inakuanga na kitu mzito sana. Bwana Yesu asifiwe. So wakati huwa tunajua ya kwamba mtu ambaye amehost sherehe kuna vitu ambavyo amekopa. So as a church kila mtu huwa anatoa pesa shilingi 200 kwa sababu ya sherehe ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo huwa tutangaze. Tushaitangaza? Wao wenyewe kwa nyumba ndio huwa wana agree vile watatumia hiyo pesa, licha ya kwamba tumetoa hizo za bahasha, huwa tunakuwa na hii ya church kwa jumla. So najua ya kwamba hawezi pigana juu ya hiyo, si ni ukweli? Haya, wacha niwakabidhi bahasha hii na tufunge sherehe na watu tukuje kwa vipindi vilivyobaki.
Asha nipee nani? Wamesema nipee mzee. Na uteruka acha kukangala. Asante. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa tamati ya sherehe ya mtoto. Pigeni Yesu vigelegele. Naomba tuketi. Huwa nafurahia wakati ambapo sherehe zinaendelea, huwa nasikia.